Jana zilibuka habari katika social media kwamba mtangazaji Diva kutokea Clouds FM katika kipindi cha Ala za Roho amefukuzwa Clouds FM, na wengine wakadai kwamba amesimamishwa kazi, na Diva amepata hizo habari na ameamua kuweka sawa kwamba yeye bado yupo Clouds FM. Kupitia Instagram amefunguka na kusema, "Morning, first thing first, I'm in the realest, I'm strong and I'm very okay, na sifuti comments, so feel free to make yourself comfortable. Issue iko hivi, just happy with life as usual, bygones baby, isha isha hiyo. So let me make this one clear. Sijafukuzwa kazi this morning, something space personal, haihusu kazi, haiko katika mkataba wangu wa kazi as well. Nafikiri mnajua sheria za kazi, but off radio mpaka nitakapowaambia tena kwamba sasa hivi atakuwa nje ya radio mpaka atakapotuambia tena, na nasema hajasimamishwa kazi wala hajafukuzwa kazi. Shooting my YouTube show then and I'll be back strong with my YouTube content. Kwamba sasa hivi atakuwa na shoot show yake ya YouTube na atakuwa busy na show yake ya YouTube na soon tu atarudi na show zake za YouTube. Glad I got to know watu wema zaidi kwangu na wabaya pia, it's all good. Amefurahi kuwajua watu wema na wabaya zaidi kwake. Sijazalilika sehemu wala sijaibika sehemu, shit happen. Unajua rangi za watu in life, you switch off and move on easily. You all go through things in life. Kwa wanawake hasa nadhani mnanielewa sana. Sema you all can hide shit and don't hide shit, keep it real. Pill, I said what I said, my heart is even clear. Anasema kwamba watu wanapitia vitu vingi na hasa kwa wanawake, na yeye ameamua kusema kile ukweli ili kuweka moyo wake safi. Na anayejisikia kuongea ongee, na anayejisikia kupost ya post, I don't really care. Mimi kiukweli nimemaliza, and thanks for DM, WhatsApp ingawa it's off, and those who with positive, negative and negative comment. I end up things conquer and you all know life goes on. I don't do interviews so online TV, sorry babies. Mimi nina kitu, nina kiki tu daily. I am a star. I'm not for kiki or for media tour type over this chapter closed. I have things to do to focus on. I have bills to pay as independent woman. Nina kazi za biashara yangu, shop at Diva to do. Na watakie siku njema wapendwa katika Bwana.